الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika khutba iliyotangulia tulizungumzia barakallahu fikum yale ambayo inahusiana na hizi mwezi ambayo tuko ndani zake. Tulizungumzia yale ambayo inahusiana na hizi mwezi ambayo tuko ndani zake, na leo kama vile mnavyofahamu ndio tarehe 29 katika mwezi wa Dhulqaada, bimaana kesho inaweza kuwa tarehe 1 insha Allah katika mwezi wa Dhulhijja, ama tukamaliza siku 30 katika mwezi wa Dhulqaada, alafu kesho kutwa Jumapili insha Allah ikakuwa tarehe 1 katika mwezi wa Dhulhijja. Na tulitaja katika khutba iliyotangulia hizi mwezi ni katika mwezi za haji, vile vile ni katika mwezi katika Ashhurul Hurum, na vile vile tukapatiana nasiha katika khutba iliyotangulia, mtu ambaye anatarajia kuchinja katika al-udhiya siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja, basi leo malizie kama anataka kunyoa nywele au kukata kucha, kwa sababu haifai tena kunyoa, bali ni haramu kunyoa na kukata kucha mpaka amalize hiyo ibada ambayo ya al-adhahi. Ikhwani fillah, tunakujiwa na masiku bora ambayo inaweza anza kesho kama tulivyoelezea insha Allah, au inaweza anza siku ya Jumapili, siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja. Tulitaja baadhi ya fadhila ya kwamba hii mwezi ambayo tunaingia ni katika Ashhurul Hurum Dhulhijja, vile vile ni katika mwezi wa Haji. Yote ni umuhimu ya hiyo mwezi ambayo tunaendea. Na ikhwani fillah, fahamuni ya kwamba Allah ametuumba subhanahu wa ta'ala kwa lengo ya kumwabudu yeye jalla wa ala. Qala Allahu azza wa jalla, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala subhanahu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana Waqala subhana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waqala subhana wama khalaq wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salaa wa yu'tu az-zakaa wa dhalika dinul qayyimah. Yote ni adilla ya kwamba Allah azza wa jalla ametuumba tumwabudu na tunaendelea na ibada ya Allah mpaka tukufe. Wa'bud rabbaka hata yatiyaka al-yaqin. Na hii nimeitaja kama utangulizi kwa sababu watu wengine wanajitahidi kwa baadhi ya wakati kwa ibada alafu anaacha ibada. Nitakana kila wakati unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa baadhi ya msimu unazidisha ibada zaidi, kwa vile Mtume amekunasihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Enyi waja wa Allah, Allah azza wa jalla anafadhilisha mwenye anataka na kile anataka katika viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Kama katika malaika Allah amemfadhilisha Jibril alayhi salatu wasalam. Katika wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha anbiya, na katika anbiya Allah amefadhilisha rusul alayhi salatu wasalam, na katika rusul Allah azza wa jalla amefadhilisha ulul azmi min ar-rusul, na katika hao ulul azmi min ar-rusul kuna makhalilu wa Allah azza wa jalla Ibrahim na Muhammad alayhi salatu wasalam, na katika wao Allah amemfadhilisha Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na katika miezi Allah anafadhilisha mwezi kadha juu ya mwezi kadha na siku kadha juu ya siku kadha. Lillahi al-amru min qabl wa min ba'd subhanahu wa ta'ala. Na katika masiku ambayo ni bora, ikhwani fillah wa ahibati fillah, ni masiku zijazo insha Allah. Masiku zijazo Muislamu ambaye anasoma Qur'ani na anasoma Sunna na lengo yake na maksudi yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi anaitumia hizi masiku kwa ibada na taa ya Allah tabaraka wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Abdullah bin Abbas, ma min ayami, anasema alayhi salatu wasalam, ma min ayami al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr min Dhul-Hijja. قالوا ولا الجهاد في سبيل، قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. لا لفظ لفظ يا نتاج أبو داود في سنن وترمذي الإمام أحمد رحمهم الله تعالى. أما katika Bukhari mal amr nakuja kwa lafzi, ama hii lafzi ambayo tumetaja ni katika sunan na ni hadithi sahih sabi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Sasa maana yake hakuna masiku, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku amali nzuri inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala kama hizi masiku. Masiku gani? Ni hizo masiku ambayo siku 10 za Dhulhijja. Hizo masiku al-amalu salih inampendeza Allah tabaraka wa ta'ala. Wakamuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala rajul, mtu akamuuliza Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hata kuliko jihad fi sabilillah, hizi masiku ukifanya ibada na amalu salih ni bora hata kuliko jihad? Akasema alayhi salatu wasalam, ndio, isipokuwa mtu ambaye ametoka kharaja binafsihi wa mali falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule ametoka na nafsi yake na mali yake na hajarudi na chochote. Bimaana ukifanya amalu saliha kwa hizi masiku ni bora hata kuliko jihad, isipokuwa yule ambaye alienda yeye na mali yake akakufa kule na mali yake ikaishia kule, huyo ndio bora. Ama yule ambaye anaenda jihad anarudi akikuwa hai ni anafanya amalu saliha, ni bora kuliko yule anaenda jihad anarudi akikuwa hai na anarudi na mali yake, ama moja inarudi nafsi yake au mali, huyo mtu anafanya amali kwa hizi masiku ni bora kuliko huyo mujahid ambaye anapigana fi sabilillahi tabaraka wa taala. Angalia fadhila za hizi masiku ambayo ni siku 10, na hizo alituelezea alayhi salatu wasalam, ambayo ni ya Dhulhijja. Tunaelewa? Na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anapatiana faida, anasema hizi masiku 10, ayamu al-ashr min Dhulhijja afdalu min ayami al-ashr min Ramadan, siku 10 za Dhulhijja ni bora, kama hujasikia sikia leo, ni bora kuliko siku 10 za Ramadhani. Ni bora hizi masiku 10 ni bora hata mchana, siku za mchana, mchana days ni bora kuliko hata siku 10 za Ramadhani.
Hizi masiku 10 za Dhul-Hijja mchana wake ni bora kuliko mchana wa siku 10 za mwisho za Ramadhan. Wa ashru al-awakhir min Ramadhan afdal wa layali al-ashr al-awakhir min Ramadhan afdal min layali Dhul-Hijja. Na ama mausiku za 10 za mwisho za Ramadhan ni bora kuliko usiku za hizi masiku. Tumeelewa? Yaani kama ni kwa mchana, mchana wa hizi masiku ni bora hata kuliko mchana za siku za Ramadhan. Ama ikilingana na usiku za siku 10 za mwisho za Ramadhani ni bora kuliko usiku 10 za hizi ya Dhul-Hijja, kwa sababu kule kuna Lailatul Qadri. Ama kwa mchana, hapa mchana kuna masiku bora bora, يوم tarwiya ya ikhwa, يوم Arafa, يوم النحر, ibadat na taat. Bali Ibn Hajar rahimahullah anasema ummahatul ibadat zimekutana kwa hizi masiku, kwa hizi masiku tofauti na siku zingine za 10 za mwezi. Hapa imepatikana ibada ya siyam, imepatikana ibada ya sadaqa, imepatikana ibada ya sala, salatul Eid na mifano zake katika ibadati na taat na tauhid. Sasa ikhwani, hizi masiku ni bora, nitakana Muislamu ajue ma min ayyam العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. العمل الصالح inampendeza Allah tabaraka wa taala kila wakati, ama ndani ya hizi masiku 10 yampendeza Allah zaidi. Ma min ayami العمل الصالح فيها أحب إلى الله. Sasa tunazungumzia Allah, inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi lengo yetu na madhumuni yetu ni kumridhisha Allah, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amali katika hizi masiku yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku zingine zote. Hizi masiku 10 ambayo tunaingia, amali inampendeza Allah azza wa jalla. Amali Muislamu itakalo ujitahidi nayo kila wakati, kwa sababu itakufaidisha dunia yako na akhira. Allah anasema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Wale ambao wanamwamini Allah na wanafanya amalu salih, Allah atawapenda subhanahu wa ta'ala. Sasa jitahidi katika amalu saliha, Allah akupenda tabaraka wa ta'ala. Qala Allah azza wa jalla, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Anayeamini Allah na kufanya amalu saliha ni sababu ya kupata jannatul firdaus, jannatul firdaus, na ile ilikuwa nuzul na makani yake na mawa ya huyo mja ambaye anafanya amalu salih. Hizi ni thimar za amalu salih. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Sababu ya amani na salama na izza na tamkin na khilafa katika ardhi ya Allah azza wa jalla yote inapatikana imani na amalu saliha. Jitahidi. Na Allah anasema wal asr inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Watu wamekhasirika isipokuwa watu wa ilmu wal amal wad dawa was sabr, kuwa katika watu ambao wanasubiri. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min faulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Ya akhi, ukifanya amali saliha ni sababu ya kupata janna ya Allah tabaraka wa taala na ridha ya Allah subhanahu wa taala. Tujitahidi. Watu wa janna wataambiwaje? Kulu washrabu haniyan bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kulu washrabu haniyan bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni kwa malipo yale ambayo ulikuwa unafanya duniani. Jitahidini ikhwa na ibada na amalu saliha, kwa sababu hiyo ndio lengo tumeletwa kwa ardhi ya Allah tabaraka wa taala, tumwabudu yeye. Na hii ni msimo na fursa ya ibada na taa na amalu saliha ambayo inampendeza Allah tabaraka wa taala. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Yote malipo kwa wale watu walikuwa wanafanya duniani. Allah ameandalia waja wake khairat, macho haijaona, masikio haijasikia, haijaona katika kalbi yao, hawajawahi fikiria. Zote kwa wale ambao wanatenda katika amalu salih.
Mja wa Allah, ukitaka kipenzi ya Allah, awliya Allah tabaraka wa taala, basi jitahidi na ibada na amalu salih. Anasema alayhi salatu wasalam, man aada li waliyan faqad adantuhu bilharb wama taqarraba ilayya abdi bishay ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibba fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. أخرجه البخاري حديث أبو هريرة. Untakuwa awliya Allah, vipenzi wa Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Awliya Allah ni watu wa ibada na taa, sio kwetu wali wa Allah kwa maasi na dhunub na mikhalafa. Untakuwa vipenzi wa Allah ambao Allah anawatetea. Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah anawatetea na anayaudi Allah atapigana nao. Mtakuwa katika awliya Allah, vipenzi wa Allah, Allah yudafi'u anhum, Allah anawapenda subhanahu wa ta'ala. Basi sikiza, Mtume anasema alayhi, Allah anasema hakuna kitu Allah anapenda kuliko mja afanye yale ambayo Allah amemfaradhishia. Enyi Waislamu, katika hizi masiku 10 tufanye yale faraid, tuanze na faridha kabla sunna. Fanya ile kitu fardhi kwanza, wajibu juu yako, haki yako na Allah, tauhid usimshirikishe. Baina yako na mke wako na watoto wako, haki ya mume, haki ya mke, tekeleza yale ambayo ni wajibu na faradhi yako. Sala, sali. Kisha baada yake jitahidi na nawafil na sunna. Mtu atafanya ibada za sunna mpaka Allah ampende, na Allah akimpenda mja atamwafikisha, anaona khair, anasikia khair, anaongea khair, mikono yake inashika khair, miguu yake inaenda kwa mahali ya khair. Na akimuuliza Allah, akimwomba Allah anampatia, na akimwomba Allah amkinge na jambo fulani na shari fulani, Allah anamuitikia, kwa sababu ni mja wa Allah na ni kipenzi wa Allah. Na ikhwani, Allah akikupenda malaika watakupenda, waja wote watakupenda. Mnajua hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallam anasema inna Allah idha ahabba 'abdan da'a Jibril fayaqul inni uhibbu fulanan faahibba fayuhibbu Jibril thumma yunadi fi as-samaa inna Allah yuhibbu fulanan faahibba فينادي في السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحب أهل السماء ثم توضع له القبول في الأرض. وإن الله إذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه فيبغضه جبريل ثم ينادي في السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه فيبغضه أهل السماء ثم توضع له البغضاء في الأرض. Allah akipenda mja anaita Jibril. Jibril, mimi nimempenda fulani, mpende. Jibril akimpenda anaambia watu wa samaa, Allah amempenda fulani, mpendeni. Watu wa samaa wanampenda, kisha inawekewa kabuli fil ardh. Hata watu wote wakizunguka kujaribu kukuchafua, kujaribu kukuweka chini, kukuharibia jina kwa mazungumzo, kwa mitandao, usijali. Allah akikupenda na Jibril akikupenda na ahlu samaa wakakupenda, watu wa ardhi watakupenda automatic biidhnillah, wala usikazane. Na Allah akimchukia mtu anamwita Jibril, mimi nimemchukia fulani, na anamchukia mtu kwa maasi yake na mikhalafa yake. Jibril anamchukia na watu wa samaa wanamchukia, kisha baadaye anatoka katika ardhi. Unaona kila mtu akutaki, unakuwa mabghum matruk. Hata ukijipendekeza vipi, hata ukipatia watu kitu gani, hata ukijikua vipi, kama alaka yako na Allah sio nzuri, watu watakuchukia, watakutema. Karubat al-ayyam au baidat. Sasa ikhwani fillah, tujitahidini katika amali saliha, inafanya Allah subhanahu wa ta'ala ampende mtu. Na katika hizi masiku tujitahidini na yote ambayo inabidi sala. Tunaanza na faraid, tunaanza kwanza na aqida. Aqida yako iko sahihi kama. Na hizi masiku pia ni masaili za aqida, unaweka takbirat. Tarehe 1 Dhulhijja watu wengine hawajui masala. Takbirat al-mutlaqa inaanza kuanzia tarehe 1, ama baada ya jua kuzama inaanza takbirat. Hiyo ni takbirat al-mutlaqa. Ama watu wengi wanajua takbirat al-muqayyada ambayo inaanza siku ya Arafa na siku ya Eid na ayamu tashriq mpaka siku ya Eid. Ama takbirat al-mutlaqa unamtaja Allah azza wa jalla. Qala subhanahu liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. هكذا يقول الله عز وجل. أيام معلومات ni hizi masiku 10 za Dhulhijja. Ama ayamu almadudat ni siku tatu ambayo ni ayamu tashriq. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat.
Ama ayamu almalumat ambayo Allah anadhukuriwa na anatajwa na anasifiwa ni hizi masiku. Sasa tauhid inasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Unamhimidi Allah, unamdhukuru Allah, unamuadhimisha Allah, unamwahidisha Allah, wala mshirikishi na chochote subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu. Kadhalika jitahidi na sala, kadhalika sunan qabliya wal ba'diya. Usikuwe mvivu kwa hizi masiku ya akhi, sunna qabliya ba'diya, hasa ile rakaa 12 katika siku. Anasema alayhi salatu wasalam, hadithi ya Umm Habiba ambayo ni sahihi, ma min abdin muslimin yusalli lillah 12 rak'a tatawwan ghayra fariida illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Hakuna muislam, ma min abdin muslimin yusalli lillahi 12 rak'a tatawwan ghayra fariida illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Ukisali rakaa 12 ya sunna ambayo sio faradhi katika siku, unajengewa nyumba katika janna. Kaidi masiku 10 jitahidi basi. Ya rakaa 12, rakaa 2 kabla alfajri, rakaa 4 kabla dhuhri, hiyo ni 6, rakaa 2 baada dhuhri ni 8, rakaa 2 baada almaghrib ni 10, na rakaa 2 baada alisha 12. Ya akhi sali duha. Ya Abdallah, jitahidi na sunan, jitahidi na qiyamu al-layl, tatajafa junubuhum an al-madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jitahidi na qiyamu al-layl. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Na sifa waja wema alladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Akhi, jitahidi katika kuamka usiku kufanya qiyamu layl, ambao mnajua afdalu sala ba'da al-fariida salatu al-layl, vile imekuja hadithi ya Abu Hurairah inda Muslim. Na Mtume anasema hadithi ya Abdullah bin Salam, ayuha an-nas at'imu at-ta'am wa ayuha an-nas at'imu at-ta'am wa afshu as-salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Enyi watu, ayuha an-nas afshu salam, toeni salam, wa at'imu at-ta'am, lisheni watu, wasallu bil-layl, salini usiku, wannasu niyam, wakati watu wamelala, tadkhulu al-jannata bis-salam, mtaingia janna Allah kwa salama. Sasa tujitahidini ikhwani na ibadat na taat, faraid na sunan. Anza na aqida yako iko sahiha. Jambo lingine sala, sali sala tano kama ni wanaume fi jamaa, tunaela isipokuwa kuna udhuru ya kisheria, na usali pia sunan, na mwanamke pia usiwache sala za fardhi na sala za sunna. Unasali katika nyumba, sala za sunna ni bora kusalia katika nyumba. Tujitahidini na sala ya aqida, tauhid katika hizi masiku, tujitahidini na sala, naam, katika hizi masiku. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Katika hizi masiku kadhalik tujitahidini katika sadaqat na kutoa mali yako. Hizi masiku ni msimu za khairi, toa mali yako ya akhi, saidia mafakiri, saidia wayatima, saidia wajane, toa mali yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. Na anasema alayhi salatu wasalam, man nafasa 'an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. ومن اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. أخرجه مسلم، حديث أبو هريرة رضي الله عنه وارضاه. Katika hii hadithi tunafaidika ya kwamba anayetoa Muislamu kurba min kurabi dunia, mtu ako na kurba na stress na dhiki, unamtoa duniani, Allah atakutoa duniani na akhera. Hakuna mtu ana stress na huzuni wakati mwingine. Toa ndugu zako zao, Allah atakutoa, atakuondokea. Mwenye anafanyia Waislamu nyepesi duniani, Allah anamfanyia pia nyepesi duniani na akhera. Mwenye anasitiri wenzake, Allah anamstiri pia yeye.
Na anasema alayhi salatu wasalam, mwenye wako kwa haja wengine anawasaidia, wengine Allah atamsaidia. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wewe unasaidia wenzako, Allah atakusaidia, Allah atakutimizia haja yako. Wallahi katika sadaqat, wallahi inaondosha balaa, inaondosha ahzani, inaondosha maradhi, inaondosha mtihani wa biidhnillahi tabaraka wa taala, inasamehea madhambi. Fadhila ngapi katika kutoa mtu mali yake duniani na akhera? Ya ikhwa, hizi msimo kama unaweza jenga msikiti, jenga madrasa, saidia mayatima, saidia wajane, angalia watu ambao wako na shida, wasaidie katika hizi masiku. Sio tu siku ya Eid ndio tunasaidiana, na tu lunch moja alafu mtu unamwacha. Saidia mtu, msaidie Muislamu mwenzako katika hizi masiku. Pia tujitahidini na sadaka, hata kama kila siku hizi siku 10 unaweza kutoa hata kitu kidogo, kasaidia mtu mmoja leo ya 50, huyu 100. Toa mali yako kwa ajili ya Allah. La takun bakhilan. Hizi ni ayamu fadila, masiku Allah anapenda na anapenda amalu saliha, na katika amalu saliha ni sadaqa. Na mali yako nunua mnyama, kadhalika uchinje siku ya yaumu nahar, utakula na familia yako na utasaidia pia masakini. Ona, tumia mali yako ni ibada malia, min zakatin wa sadaqatin wa dhabhin lillahi tabaraka wa taala. Sio unaona watu wanaumia, wanateseka, njaa, shida, wewe unawasaidia. Saidia maikhwa, tusaidiane enyi Waislamu, Allah atatusaidia subhanahu wa ta'ala. Na kwa hiyo hadithi ya faida nyingine, anayechukua njia kwenda kusoma ilmu, Allah anamsaidia njia ya janna. Kwa hizi masiku katika amali ya khairi ni talabul ilm. Na mimi nawasihi watu wa Nanyuki, hii markazi ya sunna milango zake ziko wazi, kuja usome dini yako, badala ya kupoteza muda kwa mavibanda na kuzurura na kupiga stori na kusengenyana na mawhatsapp na machati. Msikiti uko wazi, buyutullah, kuja usome dini mchana nzima, ilmu inasoma hapa, ni qala Allah wa qala Rasulullah. Hizi masiku usiwezi kaa kwa msikiti wa rajul qalbu muallaqun bil masajid, funganisha kalbi yako na msikiti. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه قلوب الأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. وكانوا تقول kusoma ilmu ya akhi khair, mwenye anasoma ilmu ni khair, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Haja bisema Muawiya, mwenye Allah anamtakia khair anamfahamisha dini. Kuja soma dini, wacha kibr, wacha kuona umesoma unajua. Tawadha lillah wa man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Chukua mwenendo, unatoka nyumbani kwako sehemu nyingine ni few distance, ukuje usikize qala Allah, qala Rasulullah, tafsiri ya Qur'ani, hadith, aqida sahiha. Unakaa tu mahali mastori kuanzia saa 1 mpaka saa 7, saa 7 mpaka saa 10, saa 10 mpaka jioni. Huboeki na maneno mastori tu. Kuja usome dini, sababu ya kuingia janna hii ayamu fadila, itumie kusoma dini yako. Kadhalik katika ayamu fadila Mtume anasema ya hadith, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah waman batta bihi amalu lam yusri' bihi nasabuh. Na wanakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah, nyumba ya Allah, wanasomeshana Qur'an, sehemu ya sakina, utulivu na stress, qalbi dhiki kwa dhikri ya Allah inapatikana tumanina qalbi. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Kulala itakusaidia kwa ashuri ya Dhulhijja, unang'orota tu mchana nzima mpaka saa 7, saa 7 mpaka saa 10, saa 10 mpaka maghrib, itakusaidia. Ibudu Allah ya akhi, soma dini yako na usikuwe jahil katika dini yako, soma Qur'an. Hizi masiku tutumieni kusoma Qur'an, kalamu Allah. Tukuje kwa buyutullah tusome Qur'an, sehemu ya sakina, sehemu ya rahma, malaika wanahudhuria, Allah anawataja waja kwa sehemu bora kuliko sehemu ambayo rahma. Tumtajeni, tusomfanyeni Qur'an kwa wingi. Qala alayhi salatu wasalam, anasema Mtume sallama, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Someni Qur'an, Qur'an itawatetea wale ambao wanasoma Qur'an, itawatetea. Hadithi Abu Umama inda Muslim na fi sahihain hadithi Aisha, الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع سفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو شاق عليه، والذي يقرأ القرآن وتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران.
Mtu ambaye ni mahiri katika Qur'an atakuwa pamoja na malaika safara al-kiram al-barara, na yule anasoma Qur'an inamsumbua kazama hivi, unapata ajiri mbili ya kusoma na hiyo juhudi yako ya kutataa. Gonga gonga Sheikh katika hizi siku 10 maliza Qur'an, jitahidi kwa Qur'an, kithirisha ibada. Kuna Said bin Musayyib wakawa zaidi katika ibada mpaka wanatoka, wanafanya hata mpaka nafsi yao inaona imepata uzito. Soma Qur'an ya akhi. Man qara harfan min kitabillah falahu bi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Soma Qur'an, kila harfu unapata ajr mara 10 yake, na Allah anaongeza fadhila vile anataka subhanahu wa ta'ala. Alif lam mim sio moja, alifun wa lamun wa mim. Je, ukisoma hizbu, ukisoma juzu, ukisoma juzu mbili kwa siku katika hizi ayam alfadila, ayam za khair, ayam adhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anaipenda ibada. Mbona usikae mahali saadi msikitini au nyumbani kwako ukasoma Qur'an? Hiyo watu ni taarifa na habari. Tunashangaa taarifa haboeki na asubuhi mpaka saa 7 habari, ya tena saa 7 mpaka saa 10, ya saa 10 tena wasikiza, ya maghrib tena wewe, ya isha ya tena. Hii habari gani hiyo mpya imekuja Kenya hii? Hujui. Unasoma gazeti, una habari ya saa 7, ya saa 10, ya maghrib, kukupotezea wakati, kukupotezea wakati. Soma Qur'an ya Abdullah, usikuwe mbali na kitabu ya Allah. Tumeelewana? Qur'an shifa ya ayuha an-nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma lil mu'minin qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qur'an hidayah, inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Tumeelewana? Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Soma kitabu ya Allah. Nini imekugonganisha na kitabu ya Allah? Waqala ar-rasul ya Rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ewe Mola wangu, watu wameihama Qur'an. Mwisho wako kusoma Qur'an ni nini? Lini Abdallah? Online kila saa unaonekana Qur'an, niko busy busy na kila saa uko online. Asubuhi saa 7, jioni, asri, maghrib, saa 9 usiku uko online. Kitabu cha Allah una muda kusoma na Qur'an. Qiyamu layl huna, utakaa mpaka saa 9 ulale, hata huwezi kusali wala rakaa wahida, kulala basi. Umekesha mpaka saa 9 saa 10, wala ni unalala sasa, si usali hata wala rakaa wahida, fitri hata ukalala. Ya ikhwa, nataghayyar, tubadilike, tusome kitabu cha Allah. Yana يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Hadithi ya Bilal bin As tasema, utaambiwa soma Qur'ani upande daraja yako katika janna ya Allah tabaraka wa taala, upande daraja katika janna ya Allah azza wa jalla. Ya akhi, tusome aya. Mimi sijahifadhi Qur'an, unashindwa kusoma Fatiha, soma Fatiha basi. Fatiha soma, ambayo ni a'zamu sura, sura kubwa ndani ya Qur'an, al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, ina ajri kubwa. Fatiha soma. Unashindwa kusoma Qur'an, hujahifadhi, soma sura al-Ikhlas, qul huwallah, ambayo taadilu thuluth al-Qur'an, ni kama thuluthi ya Qur'an. Hujahifadhi qul huwallahu ahad, hujahifadhi ewe mzee wa mama, soma qul huwallah badala ya maneno mengi. Hujahifadhi ayatul kursi, a'zamu aya katika kitabu cha Allah. Ukisoma na ukilala usiku mnakuwa mwenye kuhifadhi. La yazalu alayka min Allah hafiz wala yaqrabuka ash-shaytan hatta tusbiha. Nasoma shaytani hawezi kukukaribia. Huwezi kusoma aya mbili ya sura mwisho ya sura al-Baqara, amana ar-rasul, بعد آية 3 في حديث أبو هريرة عند البخاري. أما في حديث الصحيحين حديث أبو مسعود البدري الأنصار البدري، Mtume صلى الله عليه وسلم anasema man qara biayatayn min akhir sura al-Baqara fi al-layl kafaka, aya mbili ya sura al-Baqara ukisoma usiku itakutosheleza. Baadhi ya ulama wanasema itakutosheleza na shari, na baadhi ya ulama kanawi wanasema itakutosheleza na qiyamul layl. Ukisoma aya mbili, utashindwa kusoma aya mbili sura ya Baqara mwisho. Ya akhi, tusijalie nyumba zetu makaburi. La taj'alu buyutakum qubura fa inna shaytana yanfuru min albayt alladhi tuqra fi sura al-Baqara. Shaytani anakimbia nyumba ambayo inasoma Qur'an na Baqara. Ama mahali alisomi Baqara na Qur'an, shaytani tawachezea. Bibi na bwana kila siku ugomvi, shida, matatizo, watoto wamuelewani, bala shida. Someni Qur'an katika nyumba yenu itatulia, shida nyingi zitaondoka. Nyumba hiyo isome Qur'an. Na nyumba itaji Allah. Na mnajua albaytu alladhi la yuzkar, albaytu alladhi yuzkar Allah fihi walbaytu alladhi la yuzkar Allah fihi kalhayy wal mayyit. Hadithi ya Musa la Muslim, nyumba inatajwa Allah na hitaji ni kama moja iko hai, moja iko maiti, na vile vile wanadamu. Alladhi yadhkur rabbahu walladhi la yadhkur rabbahu kamathali hayy wal mayyit. Tujitahidini kadhalika na siyam hizi masiku, tujitahidini na siyam hizi masiku 10 unaweza kufunga, wanakusudia tisa, siku ya 10 ni haifai, lakini siku 9 unaweza kufunga. Ama hadithi ya Aisha katika Muslim Ambaye amesema ma raaitu rasulama saiman fil ashr qat fi hadithi sahih, lakini maulama wanasema rahimahumullah kanawi, labda Aisha hajaona mtume akifunga hizi masiku, lakini wengine wameona, ama inaweza kuwa mtume alikuwa mgonjwa au msafiri la ghairi dhalik. Na Ibn Hajar akafaidisha rahimahullah ya kwamba inaweza kuwa ya kwamba Mtume salama hajafunga hizi masiku 10 saumu za sunna kwa lengo na ya nini isikuwe faradhi kwa watu. Almuhim, na baadhi wakajaribu kuiweka hadithi illa. Almuhim, hizi siamu inaingia katika ibada. Basi funga Monday na Thursday, funga siku 2 au 3, kwa hiyo siku 9 funga siku 2 au 3 au 4 au 5, na kama unaweza kufunga siku 9 jayyid jiddan. Ama ahkam ya Arafa na mfano zake itakuja katika khutba ijayo ya Arafa, na masala ya dhikri na masala ya kuchinja katika khutba ijayo. Tujitahidini katika hizi masiku. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Alhamdulillah.